Waheshimiwa Bunge, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri na timu yake, kwa kweli wamefanya kazi nzuri sana. Tunapongeza vyombo vyetu ambavyo vinaongozwa na CDF, Chief of Defense Forces, na timu yake JKT kwa kazi nzuri mnaifanya. Mnastahili kupigwa saluti. Watanzania wa sasa hivi hawajui nchi hii tulipotoka, na bila kujua history ya taifa lako au culture ya taifa lako huwezi kuelewa Utanzania ni nini. Tunajidharau, lakini mataifa nje wanatupongeza kwa misimamo na kazi za kujitolea kwenye amani za mataifa mengine. Nchi hii enzi za Mwalimu ndio imekomboa mataifa mengi ambayo yalikuwa chini ya beberu. Vita vya Kagera, Amini hakuamini, alifikiri anafanya mchezo tu. Matokeo yake kakimbia Uganda, kinafanya kazi ya Build a Change Saudia, kwa kazi iliyofanywa na vyombo vya nchi hii. Tulivyoanza kupewa masharti kuacha kugharamia JKT, hamjui hayo, na masharti hayo yawekwa na taasisi za pesa za kimataifa. Mwalimu alipewa masharti: elimu bure mpaka chuo kikuu ondoa, afya ondoa, JKT ondoa, na baya kabisa tukaambiwa tusisafishe mafuta Tanzania. Refinery yetu ikaambiwa isisafishe mafuta, simply kupata mikopo. Lakini tulisimama. Tulisimama, tulikuwa na Tanzania wazalendo, lakini tulikuwa na jeshi la wananchi ambalo lilikuwa na uzalendo. Hongereni sana makamanda yetu kwa kazi mnazofanya. Na mpaka leo katika ukanda huu ndio chombo kinachoaminiwa kusimamia amani kwenye mataifa mengine. Na haya yanatokana na usimamizi wa viongozi waliopita kuanzia Mwalimu, Mzee Mwinyi, Mkapa, Kikwete, Magufuli na sasa tunaye Mama Samia. Kwa hiyo Tanzania mwe proud kwa nchi inayotambulika kimataifa. Tuendelee kupendana, tuendelee kushikamana, tuna taifa moja tu.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.